Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Mtu wa Mungu kokote kule uliko na unakonisikiliza, leo tuna mada nzuri kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaenda kuangalia kwamba haya matatu yatakufanya Mungu usimuone hapa duniani hata baada ya kufa. Kuna wanadamu wengi hapa duniani tumejikuta tunaishi maisha ambayo yameziba nafasi kubwa ya uwepo wa Mungu kwenye maisha. Ni kweli tunasali, tunaomba, tunafunga, tunaenda madhabahuni, tunakesha, tunafanya kila kitu, tunatoa sadaka, lakini matokeo ya maisha tunayoyaishi hayaendani na sisi kuona ufalme wa mbinguni, lakini pia kupata utukufu na baraka za Mungu hapa duniani. Haya mambo kama unayafanya, yaache haraka sana, kwa sababu hayakusaidii chochote zaidi, yanaenda kukuumiza, kukupotezea neema ya Mungu, lakini pia na kuikosa mbingu. Cha kwanza, unaabudu miungu mingine. Kuabudu miungu mingine imejikita kwenye nini? Miziki unayoisikiliza, unashangaa unasikiliza miziki ya kidunia, unaenda kwa waganga, unasoma nyota, na wakati mwingine unaanza kufuatilia hata kusoma viganja vya mikono yako, kutambika na kubeba hirizi. Hayo yote ni kuabudu miungu wengine. Ndio maana maandiko yanakuambiaje, usiabudu miungu mingine yoyote, wala miungu ya kuchonga, wala mawe, wala dhahabu, wala chochote kile, ila Mungu mmoja tu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka 20 kuanzia mstari wa 2, anakuambia mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Anakuambia usijifanyie sanamu za kuchonga, wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. 5, anakuambia usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukizao. Lakini 6 anakwambia nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Kwa hiyo Mungu anachohitaji, rafiki yangu unayenisikiliza, Mungu hana shida na wewe. Anachohitaji wewe, fuata tu sheria yake. Mpende yeye, mwamini yeye na mtumikie yeye tu. Usiwe na wasiwasi, atakuokoa. Sababu kuna watu wengi waliokolewa na Yesu. Kuna watu wengi Mungu ametenda miujiza, ishara na maajabu. Angalia Farao alivyopigwa mapigo 10. Angalia bahari ya Shamu ilivyogawanyika. Angalia Daudi alipomshinda akapata kibali, alivyomshinda Goliati. Angalia Daniel yuko kwenye tundu la simba na hafi. Angalia wakina Meshaki, Abednego wapo kwenye tanuru la moto, lakini mtu wa nne katokea wapi? Hayo yote yanakuwa ni matendo ya Mungu yanayokuonesha ukuu wake na baraka zake. Lakini wanadamu wengi tunapopitia changamoto tunaanza kusikiliza, kwenda kwa waganga, ushauri usiofaa. Leo nakushauri usije ukasikiliza ushauri wowote unaotaka kukutenga na uwepo wa Mungu au kuabudu miungu wengine, kwa sababu ukifanya hivyo, ndugu yangu, muda mwingine laana unaweza usiione wewe, lakini kizazi chako unakuwa umekiacha kwenye laana na mikosi, na hawatofanikiwa na watakuwa na tabia chafu. Lakini cha pili, unazini kila mara na kila wakati, na unatanguliza talaka, unataraka, unatariki, unatariki na unazini. Kusoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6 mstari wa 18 mpaka 20, anakuambia mtu afanye zinaa hufanya juu ya mwili wake, na huyo mtu anaharibu uwepo wa Mungu, kwa sababu miili yetu ni hekalu la Bwana. Lakini ukisoma kitabu cha Yakobo sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, anakuambia enyi wazinzi, hamjui kuipenda dunia ni kuwa adui wa Mungu. Acheni uzinzi, acha kuipenda dunia. Kwa hiyo Mungu anachukia uzinzi, anachukia dhambi, japo wenye dhambi atawasamehe, lakini wakijinyenyekeza na kuziacha njia mbaya. Lakini cha tatu, huna msamaha na humwamini Yesu Kristo na humwamini Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 15, anakwambia usipowasamehe makosa yao waliokukosea, na wewe Baba yako wa mbinguni hatakusamehe. Lakini anakwambiaje? Asiyeniamini na kuliamini jina langu, Yesu mwenyewe anasema hatauona uzima wa milele. Lakini pia anakwambiaje? Atakayemkufuru Roho Mtakatifu huyo hatosamehewa kamwe. Kwa hiyo hii inatufundisha nini? Tutengeneze mazingira ya imani, roho ya msamaha Na roho ya kumpenda Roho Mtakatifu na kumwamini na kumwamini Yesu, na hakika tutaokolewa na tutakuwa watu wakuu na tutafanikiwa sana, lakini mwisho wa mwisho lazima twende mbinguni kirahisi sana. Sasa nataka nikufundishe kitu, mtu wa Mungu, ambacho utakifanya. Sasa jitahidi, tuma maombi 12 huku na Mungu atakubariki, kwa sababu tunayaombeaga haya maombi 12, na wote wanaotuma maombi tunakuwa tunawaombea kwa jina la Bwana, na wote wanaofuatilia madhabahu haya tunakuwa tunawaombea kwa jina la Bwana wa majeshi, Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia kitu ambacho kingine na kutaarifu na ninakwambia kwamba kuna vitabu vya kiimani vipo sasa, viko sokoni. Ukihitaji unaweza tutafute kwa jina la Bwana, tutakutumia kokote kule uliko ndani ya dakika 2 kwa njia ya WhatsApp. Mungu akulinde, akubariki, akupe neema na ukuu, akupe uwezo wa kumshinda ibilisi na kushinda vishawishi, ili Roho wa Mungu akakuandame na ukawe mtu mkuu na nyota na mtu aliyebarikiwa sana hapa duniani. Nawapenda sana. Yesu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. Thank you for watching. In Jesus' mighty name. Amen. Shalom.